Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Alright, Jumamosi tulivu kabisa hii, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti yetu kila ada, kila siku Jumamosi mpaka Jumapili, Jumatatu mpaka Jumapili, mimi nakuletea magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, karibu. Jumamosi leo ni tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka wa 2020, nikuletea magazeti haya hapa, vichwa vya habari ukurasa wa mbele na wa nyuma. Mimi nakuwa na kudafulia na kunyambulia tu kwa ufupi. Basi wewe ukipata muda unaweza kuchukua gazeti lako kalisoma kwa undani kabisa. Mpenzi mtazamaji, mimi nianze na gazeti hili hapa la Mwana Spoti, gazeti la michezo. Wanakuambia Kotei huyo anatua tena, anakuambia siku 4 za umafia huko Yanga, ratiba ligi kuu Yanga Sport Club pamoja na Azam FC ni Jumapili saa 10 kamili jioni uwanja wa Taifa. Pia anakuambia siku 4 umafia huko Yanga leo EPL kesho Jumapili ni Aston Villa pamoja na Chelsea saa 12 jioni. Ndani Mwalimu Kashasha na Edo kuna nini huko ndani? Hebu ingia katika gazeti hili hapa la Mwana Sport, mpenzi mtazamaji, anakuambia afe kifa afe beki, tunakwambia tunao Simba Jumamosi leo Jumamosi Simba anakwambia sasa, anakwambia afe beki afe kipa, wanakwambia kwa namna hali ilivyo itakuwa kazi moja tu ili mambo yawe mepesi, kama unabisha wewe njoo tu. Anakwambia hapa Msauzi amuondoa Tishishi huko Yanga, mamilioni waipandisha Gwambina VPL. Gazeti hili la Mwanaspoti katika ukurasa wake huu hapa wa mbele kabisa kama lilivyopambwa hivi unaliona mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia Chelsea yaachiwa ishindwe yenyewe tu kwa Kai. Anakuambia mtego Pogba au Auba katika miezi mitatu ya pressure Ulaya huko. Sawa. Gazeti la Mwana Sport hili katika ukurasa wake na likamilisha katika ukurasa wake huu hapo, nakwambia Pogba alishaweka wazi nia yake ya kwenda kutafuta changamoto nyingine. Haya, Mwana Spoti, watu wa michezo, kazi kwenu. Sasa gazeti hili la Mwana Spoti leo Jumamosi linawaambia hivyo. Basi tuende katika magazeti ya Hard News na tukutane na gazeti jingine hili hapa sasa la Habari Leo. Habari Leo wanakuambia mbunge wa Kishapu alipa milioni 22.5 akwepa jela. JPM tumedhamiria kuibadili Tanzania. Ukurasa wa pili inapatikana hiyo hapo habari. Wanakuambia vyama vya siasa vyaonywa kushirikiana kinyemela. Anakuambia sakata la malori mipakani Tanzania Uganda la isha. Profesa Mbarawa mwanamke wa kwanza wajitosa Zanzibar. Profesa Mbarawa pamoja na mwanamke wa kwanza wamejitosa kuchukua fomu za kuwania urais katika kisiwa cha Zanzibar. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo wanakuambia riadha taifa sasa Septemba 5 mpaka 6. Rihanna achangia shirika, anakuambia Shiboub azuiwa tena Sudani huko. Simba Mwadui mechi ya kisasa. Anakuambia Emery aweka sawa majeshi yake. Gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma na wa mbele linatupasha hivyo. Katika habari picha inaonekana JPM siku jana alipokuwa akiwasili katika jiji la Dar es Salaam. Gazeti la Mwananchi wanakuambia Magufuli awafuta kazi Mrisho Gambo, mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi katika mkoa wa Arusha huo. Anakuambia pa vigogo zaidi CCM wajitosa mbio za urais huko Zanzibar. Ni baada ya Profesa Mbarawa kuingia katika mpambano unaojumuisha Balozi Karume, Dr. Mwinyi na Vuai na Oza. Anakuambia wanne kafu wajitosa kuwania urais huko Zanzibar. Huduma za Selimundu kutolewa ngazi ya zahanati. Polisi yachunguza madai askofu kunyweshwa sumu. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta yapo habari. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia Simba Mwadui mechi ya kisasi. Mapendekezo ya tozo sekta ya michezo ya watingisha wadau.
Gazeti la Mtanzania wao wanatuambia urais Zanzibar, wanakuambia patashika, Profesa Mbarawa aongeza idadi ya vigogo, wanaomba kupeperusha bendera ya CCM, watia nia wafikia 13, mwanamke wa kwanza ajitosa kwenye kinyang'anyiro hicho. Ukurasa wa 4 inapatikana habari hiyo. Anakuambia Magufuli atua Dar es Salaam baada ya miezi mitatu. Ndugai, baadhi ya wabunge walikuwa na ni wavuta bangi tu pamoja na dawa za kulevya. Ukurasa wa 4 wanakuambia Ruto anzisha chama. Sasa siasa za Kenya huko. Gazeti hili hapa la Mtanzania ukurasa wake wa nyuma wanatuambia kwamba nani wa kuelewa msamaha wa Luiz kichapo cha Arsenal. Ukurasa wa 21 unaikuta hiyo habari. Ligi kuu bara leo wanakuambia Simba Mwadui ni mechi ya kisasi. Sevilla yataja maeneo itakayoishika mkono Yanga. Gazeti hili hapa la Mtanzania katika kurasa zake za mbele na nyuma. Katika kurasa ya mbele kama kawaida imepambwa na JPM kama unavyoona hapo akishangiliwa na wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Gazeti la Nipashe wenyewe wanatupasha kwamba mume ashikiliwa tuhuma za kuua mkewe kikatili. Anakuambia kilio katiba mpya, anakuambia LHRC yataka kufufuliwa mchakato, yadai kuna umuhimu wa Watanzania. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari, wanakuambia mwanamke ajitosa urais Zanzibar, wafika 13 sasa. Kama unavyoona hapo wanakuambia wanaharakati wachambua utendaji bunge la Jamhuri, Simba Mwadui mechi ya kisasi. Ukurasa wa 21 inapatikana habari hii hapo, mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapa la Nipashe. Katika ukurasa wake wa nyuma wanatuambia kwamba Chelsea yasubiri kumsajili Havertz. Anakuambia Yanga Azam FC tambo za tawala, Simba Mwadui mechi ya kisasi imejipanga kurekebisha makosa ya mchezo wa kwanza na kuvuna pointi 3 muhimu zitakazowasogeza sawa sawa. Gazeti hili la Nipashe ukurasa wake wa mbele kama unavyoona na katika ukurasa wake wa nyuma. Tuna katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru wao wanatuambia Wolper azungumzia ishu ya ubabe, naibu waziri anika rekodi mpya ya JPM kwa wenye ulemavu, aeleza jinsi rais alivyowaamini na kuwapa madaraka nyeti kwa nchi huku akiwapa fursa ya kufanya kazi kwa uhuru. Wanakuambia wanafunzi vyuo vikuu wafunguka uamuzi wa JPM. Pia anakuambia hapo mwanamke wa kwanza ajitosa kuwania urais huko Zanzibar. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Serena Williams macho yote US Open. Anakuambia Zainabu Telack atoa msimamo Mwadui FC. Wanakuambia hakika tuna imani ushirikiano uliopo kati ya viongozi wanachama na wapenzi wa soka mkoani kwetu. Stand United safari hii ina nafasi kubwa ya kurejea kwenye ligi kuu msimu ujao na mkoa kuwa na timu mbili kama ilivyokuwa msimu miwili iliyopita. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga anaelezea hivyo, Bibi Zainabu Telack atoa msimamo wa Mwadui FC. Tuite katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, gazeti la Uhuru kama ulivyoliona hili hapo katika ukurasa wake wa mbele, ukurasa wake wa nyuma. Twende katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia pimeni ugonjwa wa sikoseli kabla ya ndoa, Waislamu kuanza kampeni kutetea mahabusu, Simba pamoja na Mwadui ni kisasi leo hii. Nchambi apigwa faini ya milioni 23, anusurika kwenda jela. Askofu ashauri maandamano nchi nzima, avitaka vyama vya siasa kutumia sikukuu ya Sabasaba kudai tume huru. Mgombea binafsi awasili wananchi awasihi wananchi wavae nguo nyeupe. Urais Zanzibar ngoma nzito. Anakwambia vigogo 13 wajitokeza kuchukua fomu. Ujio wa Dr. Hussein Mwinyi, Profesa Mbarawa wakoleza mjadala joto la uchaguzi. Mpenzi mtazamaji, mambo yamenoga. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia mashindano ya taifa riadha yaahirishwa, Simba pamoja na Mwadui ni kisasi.
Kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, wanakuambia Bernard Morrison sio mkubwa kuliko Yanga. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hapo habari. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, magazeti haya hapo yote ambayo yamejitokeza siku hii hapa ya Jumamosi, mimi ndo haya hapo nimeyakamilisha mpenzi mtazamaji, kama unavyoona. Na kama leo ndo unaingia katika channel hii, basi neno zuri hapo limeandikwa subscribe katika kitufe chako cha chini ukurasa wa kulia, katika screen yako hapo chini upande wa kulia kuna kadude kekundu akapo kabonyeze, basi wow, utakuwa umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa asubuhi na mapema kila siku 12 kamili, 12 na robo, nikichelewa sana 12 na nusu magazeti yanakuwa yako hewani. Asante sana, tukutane kesho asubuhi kama kawa, nikutakia siku njema.